السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا أعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. ثبت في صحيحين أن رجلا من اليهود جاء إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال: يا أمير المؤمنين، آية في كتابكم تقرؤونها لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. فقال عمر رضي الله عنه: أي آية؟ قال: قوله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فقال عمر: قد عرفنا اليوم الذي نزلت فيه والمكان الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائم بعرفة يوم جمعة. Ndugu zangu katika imani, fakulluna na'lam, sote tunafahamu ya kwamba naishu fi ayamin fadila, ya kwamba Waislamu tunaishi wakati huu katika masiku yaliyokuwa bora zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa hiya ayyamul ashr min Dhilhijja, nayo ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo, masiku ambayo ayuha almuslimun tuliyabainisha na tukazungumzia juu ya masiku haya katika Ijumaa iliyopita, na hatimaye walillahi alhamd, hivi leo tuko katika siku ya 5 katika masiku hayo ya mwanzo, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini leo hii insha Allah tutakumbushana juu ya siku tukufu, nayo ni siku yaumu Arafa wa yaumu Nahar au wa yaumu al-Adha, ni siku ya Arafa na siku ya kuchinja, siku ambazo siku hizi mbili zimo ndani ya masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja. Siku ya 9 na siku ya 10, hizi ndiyo siku tukufu zaidi katika kumi hili la mwezi wa Dhulhijja. Ayuha nasu ibadallah, imethibiti hadithi katika Sahihi al-Bukhari na Muslim ya kwamba anna rajulan min al-yahud, mtu mmoja katika Mayahudi, jaa ila amiri al-mu'minin Umar bin al-Khattab, alikwenda kwa Umar bin al-Khattab, kwa khalifa wa Waislamu, kiongozi wa Waislamu, akamwambia: ya amira al-mu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, ayatun fi kitabikum, kwa hakika katika kitabu chenu cha Qur'ani humo ndani kuna aya, taqra'unaha, aya ambayo mwaisoma nyinyi Waislamu. Law alaina ma'shara alyahudi nazalat, laiti aya hiyo ingeteremka kwetu sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika alyawma idan, wallahi tungeifanya siku hiyo kuwa ni siku ya Eid. Laiti hiyo aya ingeteremka kwetu sisi Mayahudi, Ambayo imo katika kitabu cha Qur'ani, basi tungeifanya siku hiyo kuwa ni siku kubwa na ni siku tukufu. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akamwambia, wa ayu aya, ni aya gani hiyo? Akasema qauluhu, ni kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, kwamba leo hii nimeikamilisha dini, nimekukamilishieni dini yenu ya Uislamu na nikakutimizieni neema na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yenu ya haki. Hii ndiyo aya ambayo Mayahudi wanaionea wivu ambayo ipo katika Qur'ani, wanatamani laiti ingeteremka katika vitabu vyao au kwao, basi wangeifanya siku hiyo ambayo imeteremka aya hii kuwa ni siku kubwa na ni siku tukufu. Umar radhiallahu anhu akamwambia Myahudi huyu, akamwambia wallahi inni la a'lam, wallahi mimi nafahamu fika ya kwamba siku iliyoteremka aya hiyo na sehemu ambayo aya hiyo iliteremka ni Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika viwanja vya Arafa siku ya Ijumaa, akiwa amesimama katika viwanja vya Arafa. Ndipo siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimteremshia mtume wake aya hii. Fa yawmu Arafa ayuha almuslimun, basi hivyo fahamuni ya kwamba siku ya Arafa huwa alyawmu alladhi akmala Allahu fihi lihadhihi al-umma ad-din, ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala aliukamilishia umma huu dini. Dini ndipo ilipokamilika hapo. Fama nazala ba'daha halalun wala haramun fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aasha ba'daha 81 yawman, kwa hakika baada ya aya hii haikuteremka tena haramu wala halali, hakuna aya nyingine iliteremka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi baada ya aya hii siku 81 kisha akafariki. Qala al-Baghawi rahimahullah, amesema al-Imam al-Baghawi, hadhihi al-aya naa ya Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aya hii ilikuja kutoa taarifa ya kukaribia kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii aya inayojulisha kukamilika kwa dini. Kwa hivyo Umar bin al-Khattab anamwambia Myahudi, hiyo siku sisi pia twaifahamu, usifikiri hatuijui sisi Waislamu. Ni siku ya Arafa, ni siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa wakiomba dua mbalimbali, ndipo akateremshiwa aya hii. Nasi Waislamu siku hii ni miongoni mwa masiku matukufu mno katika kumi hili, katika kumi hili la mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akambainishia Myahudi siku ya Arafa ni siku ambayo ni maarufu kwetu Waislamu, si kwamba ni siku isiyojulikana. Lakini pia vile vile ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa aya, miongoni mwa ahadithi zinazoonyesha utukufu wa siku hii ni kwamba siku hii Allah tabaraka wa taala katika siku ya Arafa huwa anateremka kwa mahujaji akiwakaribia wale ndugu zetu waliokwenda haji, kama ilivyothibiti hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama anaeleza, anasema afdalu duai duau yaumi Arafa, dua iliyokuwa bora zaidi ni dua ya siku ya Arafa. Hiyo hayo ndiyo maombi yaliyokuwa bora zaidi. Wa inna Allaha la yatnu fayubahi bihimul malaika, na Allah tabaraka wa taala huwa anawakaribia wale ndugu zetu walioko haji, waliokwenda kuhiji, akiteremka akiwasifu wale waja wake walioko katika viwanja vya hija, katika viwanja vya Arafa, akiwasifu kwa malaika wake, akijifaharisha akiwaambia malaika wake, undhuru ibadi, watizameni waja wangu, jauni shu'than ghubara, wamenijia mimi wakiwa na mavumbi na nywele zikiwa timtimu, kutoka katika kila pande ya dunia wamekwenda pale Kwa ajili ya kwenda kutafuta msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Allah anasema fama arada haulai, ni nini wanachokitafuta hao waja wangu? Wameacha familia zao, wakaacha nchi zao, wakaacha miji yao, wakaenda mpaka katika nchi ya Makka na wakasimama katika viwanja vya Arafa. Kwa hakika wanachokitafuta ni msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Basi Allah huwa anawaambia malaika wake, shuhudieni ya kwamba qad ghafartu lahum, nimekwisha wasamehe hawa wote waliokuja katika viwanja hivi. Ndiyo maana haji ni miongoni mwa ibada adhim na ndiyo ibada kubwa inayofanyika katika masiku haya 10, kwa sababu zimethibiti hadith kwamba mtu atakayekwenda haji akahiji hija yenye kukubalika, hija ya kisheria iliyozingatia vigezo vya kisheria, basi Mtume sallallahu salama anasema mtu yule atarudi hana dhambi kama vile ile siku alipozaliwa na mama yake, akitekeleza ile haji iliyokuwa sahihi. Kwa hivyo ayuha almuslimun, hapa pia tunapata faida ya kwamba siku hii ya Arafa ni siku ya kukithirisha maombi kwa Waislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na maneno niliyokuwa nikiyasema mimi siku ya Arafa na manabii waliokuwa kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndiyo maneno ambayo Mtume salama na ndiyo dhikri ambayo alikuwa akiileta kwa wingi katika ile siku ya Arafa wakiwa katika viwanja vile vya Arafa. Wallahu a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ba'd. Ayuha almuslimun, fa yawmu Arafa yusannu li ghairi alhaji siyamahu. Siku ya Arafa ni sunna kwa wale watu wote ambao hawajakwenda haji kufunga siku hiyo. Ni miongoni mwa amali mwa sunna muhimu ambazo Muislamu hatakiwi kuzipoteza wakati huu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweni macho sana kuifuatilia siku ya Arafa, na tayari imekwishajulikana, kwa sababu tayari hivi sasa kalenda zinazotakiwa kutizamwa ni kalenda zile za Saudia, kwa sababu pale ndipo jambo linapofanyika, na saumu hii ina mafungamano na ile ibada ya Arafa na haji, ina mafungamano makubwa. Kwa hivyo Muislamu, tahadhari usije ukababaishwa ukakosa kufunga hii siku ya Arafa, sababu yajayo mbeleni ni mijadala ya kusema sisi yetu ni siku fulani, sisi yetu bado yetu, kila mtu atakuwa na yake huku tunapoelekea. Lakini ayuha almuslimun, siku ya Arafa, Arafa ni moja tu, Arafa haziko mbili. Arafa haipatikani Kenya, Arafa haipatikani Uganda, wala Arafa haipatikani ulimwenguni kokote isipokuwa Makka, ndipo pana Arafa. Katika miji yetu hakuna Arafa. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Inni ahtasibu ila Allah, nataraji kwa Allah an yukaffira sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu, ya kwamba mtu atakayefunga siku ya Arafa nataraji atafutiwa madhambi yake ya miaka miwili. Kufunga siku moja unafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka wa kabla na mwaka wa baada. Lakini ayuha almuslimuna, nukta muhimu ambayo nataka kuitahadharisha ili Waislamu wasije wakaingia sehemu ambayo sio ya sawa, ni hapa kwenye kufunga siku ya Arafa. Imetajwa kwamba ni siku ya Arafa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Si tarehe iliyokusudiwa. Sababu watu watasema lakini kalenda yetu haisemi kama ni tarehe 9. Leo ni tarehe 5 ya Kiislamu ya kalenda ya Hijiria, na kalenda ya Saudia inaonyesha hivyo ni tarehe 5 ya Dhulhijja, lakini zipo kalenda ambazo pia ni hivyo hivyo ni za Waislamu, nasema leo ni tarehe 4. Kwa maana hiyo wao watakuwa na Arafa yao sasa, na hali ya kuwa Arafa ni moja tu, ukiipoteza ushapoteza tayari, umekosa siku. Na kwa mujibu huo Jumanne itakuwa insha Allah ndiyo siku ya Arafa. Jumatano itakuwa ni siku ya Eid, Eidul Adha, Eid ya kuchinja.
Wala maswala haya hayahitaji mijadala mingi sana, ni kitu kiko wazi kabisa. Kwa sababu gani? Hivi sasa mambo yameendelea bwana, sio kama zamani. Unaona kabisa live wenzako wako katika viwanja vya haji, wako katika viwanja vya Arafa wakimuomba Allah tabaraka wa taala. Wewe una nini hutaki kufunga? Anaanza kusema, je, wale ambao kwao ni usiku, katika nchi ambao kwao ni usiku watafanyaje? Sasa wewe kwenu ni mchana, wewe kwako ni mchana, masala ya kule ni usiku, huku ni mchana, yanakuhusu nini? Wale ambao kwao ni usiku watakuwa na hukumu yao. Wewe ambao unaenda na masaa sambamba na pale Maka, hampishani cha siku. Na ukweli ambao upo, imethibitika kwamba hakuna nchi kwamba watu wanatofautiana masaa 24 kamili. Bado siku inakuwa ni ile ile tu, ni masaa tu. Hata kule kwa usiku huku ukawa mchana, bado ni masaa tu yanatofautiana. Kwa hivyo Waislamu, tufungeni siku ya Arafa, tusifatilie ambona kalenda hii inasema sio tarehe 9 Jumanne, tutapoteza siku ya Arafa, kwa sababu hadithi imesema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Hapo ndio ambapo watu wengi hawajapaelewa. Hadithi haijasema siyamu yaumi tasi' min Dhulhijja, hadithi haijasema kufunga siku ya 9 ya Dhulhijja, hadithi haijasema hivyo. Ndo ahlul ilmi akiwepo Sheikh Sulaimani Ruhail hafidhahullah anasema alipoulizwa, waonaje kama kalenda zetu zitakuwa zinasema tarehe 8, kalenda zetu ambazo sisi hatuko Saudia, kisha Saudia kalenda yao ikawa inasema ni 9 na wanasimama Arafa, na kwetu ni 8, je, tutafanyaje? Akaambiwa al-ibra huna, ibra katika masala haya hapa ni kuangalia mamlaka. Falibra bil mamlaka, ibra ni kuangalia Saudia watasimama lini Arafa. Si masala ya kwamba eti mawahabi wanafuata Saudia, la. Ndo anachotuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upende usipende, masala ya Arafa yana mafungamano na haji. Hasa ndugu zangu katika imani, kwa hivyo Arafa itakuwa ni hiyo siku ya Jumanne, na insha Allah tunazidi kumwomba Allah tabaraka wa taala tuweze kutufikisha katika masiku hayo makubwa na masiku matukufu mbele ya Allah tabaraka wa taala, tukiwa katika afya zetu na salama, na tuafikishe tuweze kuitekeleza saumu hiyo ya Arafa. Hilo ndo muhimu zaidi, na ndiyo siku maalumu kwa ajili ya kufunga hiyo siku ya Arafa, tofauti na hizi siku zote zilizokuwa nazo. Mtu alikuwa inapendeza ndiyo kufunga kuanzia sasa, na masiku haya yote tumehimizwa ukithirisha amali njema mbalimbali, lakini siku ya Arafa, ndugu zangu, itapofika siku ya Jumanne ni siku maalumu kwa ajili ya kila Muislamu kuamka na saumu, kufunga siku hiyo. Hakuna tena Arafa nyingine baada ya hapo, na kinachofuata ni siku ya Idi, Eidul Adha. Kwa hivyo usije ukapoteza ujira huu Muislamu wa kusamehewa madhambi ya miaka miwili kwa kufata propaganda na mambo ya kalenda yasiyoeleweka. Mara hii iko nyuma, hii iko mbele. Idi hii haihusiki na mambo hayo. Tukishathibitisha tayari kwamba ndugu zetu waliokwenda haji wako katika viwanja vya Arafa, basi sisi hatutajali kalenda zetu zinasema nini. Kitakachofuata ni sisi kuungana na ndugu zetu, na huo ndio umoja. Na watu wa bid'a katika masala mengine wanadai umoja, lakini katika masala ya haki kama haya hawataki umoja. Wako tayari kutoungana na ndugu zao waliokwenda haji kwa kigezo kwamba hiyo sio yetu, hiyo sio yenu. Vipi ndugu zangu? Lakini wakienda kule wanafuata vile vile kule kunavyosema. Akiwa huku analeta ujeuri, akienda haji siku ya Arafa ni ya Arafa, haizi sema kule kwetu sio tarehe 9, haizi sema hivyo. Akija huku analeta mjadala. Hivyo ayuha almuslimun, haya yote mijadala ya aina hii haina msingi wowote. Kilichobakia ni kubainisha ile haki na watu kufuata ule usawa. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, pia vile vile tusisahau swala zima la kukithirisha maombi katika siku hiyo. Siku ya Arafa ni siku muhimu sana Muislamu kujitenga yeye baina yake na Mola wake, akamlilia Allah tabaraka wa taala, pamoja na kutubu madhambi yetu katika siku tukufu kama hiyo ijayo mbele yetu hivi karibuni.
Lakini pia vile vile ayuha almuslimun, kama nilivyotangulia kusema mwanzo wa khutba, masiku niliyokusudia tukumbushane hapa ni masiku mawili yajayo mbeleni hivi karibuni. Ya kwanza ndiyo hiyo siku ya Arafah, ya pili ni yaumun nahar, yaumul adha, ni siku yenyewe sasa, siku ya kuchinja, ambayo ndio ile siku ya 10 sasa, ambayo biidhnillah ndio itakuwa hiyo Jumatano. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sunna muhimu ambazo Muislamu hatakiwi kuzembea kwa yule mwenye uwezo, basi ni sunna ya kununua mnyama na kuchinja. Fal udhiya ma yudhbahu min bahimati al-an'am fi yawm al-adha ila akhir ayami at-tashriq taqarruban ila Allah ta'ala. Udhiya ni wale wanyama tunaowachinja siku ya Eid kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, na sio vinginevyo. Ni ibada adhimu yenye malipo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na wanyama wanaochinjwa ni bahimatul an'am, ni wanyama ambao ni bahimatul an'am, ambao ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, ndio bahimatul an'am. Hawa ndio wanyama wanaochinjwa, kwa maana haziingii kuku hapo, haitoingia katika udhiya, haziingii ndege au wanyama pori, ni wanyama wale ambao ni bahimatul an'am, hawa niliowataja. Lakini pia vile vile min shurutul udhiya, miongoni mwa masharti ya udhiya ambayo Muislamu anatakiwa kuyazingatia katika yule mnyama anayemchinja, ima ni ngamia au ni ng'ombe au ni mbuzi au ni kondoo, antablugha sinna almu'tabara shar'an, yule mnyama anatakiwa afikishe miaka iliyowekwa na sheria ya Uislamu. Fafil ibil 5 sanawat, miaka ambayo katika ngamia anatakiwa awe ametimiza miaka 5. Wa fil baqari sanatan, na ng'ombe anatakiwa amefikisha miaka 2 au ametimiza miaka 2. Wa fil ma'zi sana, na katika mbuzi ni mwaka mmoja au ametimiza hapo. Chini ya hapo kwa maana haitofaa. Wa fil ma'z 6 ashhur, na katika wa fi dha'an 6 ashhur, na katika kondoo basi anatakiwa atimize miezi 6 kuendelea, asiwe chini ya hapo. Ayuha almuslimuna ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana lahu sa'atun wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana. Muislamu yoyote ambaye atakuwa ana uwezo wa kununua mnyama na akachinja na hakuchinja, fala yaqrabanna musallana, basi asikaribie sehemu ya kuswalia siku ya Eid, asikaribie musalla al-Eid, asikaribie ile sehemu ya kuswali Waislamu. Yule Muislamu ambaye ana uwezo wa kununua mnyama na akachinja, pesa anayo ya kununua mbuzi au kondoo au hata ng'ombe, lakini akafanya ubakhili, akabana makusudi, akaona anunue kanzu ya 5,000 na asichinje siku ya Idi, anunue kama ni nyama buchani tu, lakini kanzu ya 5,000 ni baya. Uwezo wa kununua mnyama anao na hakununua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fala yaqrabanna musallana, basi asikaribie ile sehemu ya kuswali, kwa maana anatakiwa kutiwa adabu kwa lile kosa alilolifanya, anaadhibiwa kwa kosa alilolifanya. Huyu bwana tunamuona ana uwezo wa kuchinja, lakini anangoja nyama za misaada. Na ndiyo tatizo tulionalo Waislamu wengi katika Idi hizi. Wapo baadhi ya Waislamu Allah kawaneemesha, mtu ana boma ya mbuzi, anao ng'ombe anafuga, anayo pesa ya kuweza kununua mnyama, lakini anasubiri wale watu wa kuleta wanyama watatoka wapi. Anangojea shirika gani la kuleta msaada wanyama litaleta, naye anasubiri kupewa. Asiye nacho anangoja kupewa, na mwenye nacho pia anangoja kupewa. Nani sasa atatoa hapo? Muislamu tuweni wepesi katika kujitolea. Muislamu hatakiwi kuwa mtu mwenye kungoja misaada tu. Iweje ndugu zako peke yao ndo wafanya ibada, wewe utafanya lini? Wenzetu wanatuma mbuzi maelfu na maelfu, wewe unangoja tu, nyama siku ya Idi nyingi hivyo bwana, ninunue mbuzi wa kazi gani? Huko ni kujitia hasara bwana. Nyama zote hizo, mbuzi wa kazi gani mimi nanunua? La, ayuha almuslimun, Tusije tukazembea kiasi hicho. Mtu mwenye uwezo anunue mbuzi baba katika familia, achinje mbuzi mmoja, na pale pale ananuia, inaingia familia nzima anayoihudumia. Ile familia yote iliyoko chini yake, akichinja mbuzi mmoja, basi wote pale wanaingia katika ujira. Lakini pia vile vile katika ng'ombe na ngamia, watu wanaweza shirikiana watu saba na wakashirikiana katika zile thawabu, katika ng'ombe na ngamia peke yake. Hawa wanyama wengine hakuna kushirikiana katika thawabu. Ni ima baba akishanunua, wanaingia ile familia yake iliyoko chini peke yake. Wale wote anaowahudumia yeye wako chini yake ndo wanaingia. Lakini ngamia mweza shirikiana, mkanunua, mkachanga pesa, mkanunua ngamia mmoja, watu saba, mkashirikiana katika thawabu. Pia vile vile ng'ombe ni hivyo hivyo. Hizi zingine zilizobakia ni mtu mmoja ananunua, na ikitokea mnataka kuchanga katika mbuzi family pale, basi ujue thawabu zitamuendea mmoja wapo kati yenu. Nyinyi mtakuwa kama mko chini ya family sawa, mtaingia, lakini atakayehesabika kajitolea ni mmoja. Labda muwezeshe ndugu yenu mkubwa, mkamchangia yeye ndo achinje hiyo mbuzi ya mtu mmoja peke yake. Wallahu aalam. Na masala haya ni marefu, hatuwezi kuyabainisha katika khutba kama hii, lakini tutaendelea kuelimishana nukta moja moja, kukumbushana. Na hiyo kumalizia tu katika masharti niliyokuwa nayataja ya mnyama huyu kwamba awe amefikisha miaka iliyozingatiwa na sheria, iliyopangwa na sheria kama nilivyotangulia kutaja. Lakini pia vile vile mnyama huyo hatakiwi kuwa na maradhi ya wazi ambayo Mtume salama akayasema kwamba haifai kuchinja mnyama mgonjwa mwenye hali dhaifu, kimbuzi kinaumwa, ukaona hichi ndio cha siku ya Eid. Lakini pia vile vile mnyama mwenye aibu katika macho yake, mnyama chongo, na hii ni hadithi na ni sahihi, hafai mnyama huyo, ana chongo cha wazi, ana aibu katika macho yake. Lakini pia vile vile mnyama yule alozeeka kabisa, mnyama amezeeka ambaye hafai, hana hata supu, ndo ukamchinja ile siku ya Eid, kile king'ombe au kimbuzi kilichozeeka kabisa. Hizi ni miongoni mwa wanyama wasiofaa kuchinjwa ile siku ya Eid. Lakini pia vile vile mtu anaanza kuchinja baada ya swala ya Eid. Watu wakisha swali kuanzia pale ndo wakati wa kuchinja mpaka masiku ya tashriq ambayo ni mpaka tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa maana baada ya ile siku ya Jumatano insha Allah, tukishamaliza kuswali swala ya Eid, hapo ndo unaanza wakati wa kuchinja sasa. Inaenda mpaka masiku tatu tena yajayo mbeleni, maana itakuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Na kama kawaida Eid huwa tunaswali hapa hapa tu, lakini hatuswali ndani ya msikiti, tunaswali nje. Hiyo nafasi ambayo iko hapo nyuma, au kama kutakuwa na mabadiliko pia tutaendelea kujulishana. Wallahu a'lam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.